Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, kuelekea ule mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Tanzania Prisons dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club katika uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa, taarifa za kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuendelea kuwakosa baadhi ya nyota muhimu katika kikosi hicho zinaendelea kutoka, na hivi sasa taarifa ambazo zimenifikia ni kukosekana kwa striker hatari wa klabu hiyo Chris Kopa Mugalu, ambaye naye inasemekana atakosekana katika mchezo huu kutokana na sababu mbalimbali. Katika taarifa ambayo imeweza kusambaa kupitia mwandishi wa habari wa Azam TV ambaye ametoa taarifa hiyo kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram wa Ali Kamwe, ameweza orodha kamili ya nyota ambao watakosekana katika kikosi cha leo. Katika ukurasa wake huo wa Instagram ameandika nyota 7 kuikosa Tanzania Prison siku ya leo, akianza kuwataja kama jinsi ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Wa kwanza ni Sergi Pasco Wawa ambaye yeye amerejea nchini kwao kwa ajili ya kushughulikia hati ya kusafiri, lakini pia mwingine ni Gerson Fraga Vieira ambaye yeye kama tunavyojua anauguza majeraha ambayo aliweza kuyapata katika mchezo wa kwanza ambao ulichezwa Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Gwambina Football Club. Lakini mtu mwingine ambaye anauguza majeraha ni John Raphael Bocco ambaye yeye aliumia katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania. Mwingine ni Meddie Kagere ambaye yeye alipata knock katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania na baadaye kwenye timu ya taifa ya Rwanda. Lakini pia Chris Kopa Mugalu ambaye yeye bado haijatajwa kama ana injury ama amekumbwa na tatizo gani mpaka ambapo anaweza kukosa mchezo huu, na ukifuatilia ndiye striker ambaye alikuwa na matumaini makubwa kwa ajili ya kucheza katika mchezo huu, lakini pia ni striker ambaye alisafiri na timu kutokea Dar es Salaam kwenda pale mkoani Mbeya na tukamshuhudia akitrain na timu pale mkoani Mbeya. Lakini taarifa ambazo zimetoka hivi leo mapema kabisa ni kwamba Chris Kopa Mugalu naye hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaikabili Tanzania Prisons. Nyota mwingine ambaye atakosa mchezo wa leo ni Clatous Chota Chama ambaye naye amerejea kwao nchini Zambia pale kwa ajili ya kushughulikia hati yake ya usafiri kama ilivyo kwa Sergi Pasco Wawa ambaye ni wa kwanza kwa orodha hii ambayo imeweza kutajwa, na wa mwisho ni Ibrahim Ame ambaye yeye naye alipata majeraha katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Azam Complex wiki moja iliyopita. Tulishuhudia kipindi cha kwanza kikimalizika, daktari wa Simba alienda kumwattend Ibrahim Ame na baadaye baada ya kipindi cha kwanza kumalizika alifanyiwa mabadiliko na hakurejea uwanjani Ibrahim Ame, beki kisiki huyu kutokea katika klabu ya soka ya Simba. So far hii ndio orodha ya nyota 7 ambao wataweza kuikosa mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela pale Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga. So far kuna mabadiliko so far lazima yatafanyika. Idara ya ulinzi ambayo ilikuwa ina Joash Onyango ambaye alikuwa anacheza na Sergi Pasco Wawa, kwa hiyo pengine kupatikana kwa Joash Onyango kutamlazimu mwalimu aweze kubadilisha ile partnership ambayo ilikuwa imeanza kufanya kazi na imepata clean sheet katika michezo kadhaa, ikianza clean sheet katika mchezo dhidi ya Gwambina, kisha ikaja mchezo dhidi ya Biashara, lakini pia mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko hayo. Kwa hiyo atakuwa Joash Onyango anaweza akacheza na nyota mwingine yote, Erasto Edward Nyoni anaweza akapata nafasi siku ya leo, ama pia anaweza akapata Kennedy
nafasi Wilson Juma ambaye tangu kurejea kwa Sergi Pasco Wawa katika kikosi cha kwanza imeonekana Kennedy Wilson Juma alipoteza nafasi baada ya kucheza michezo miwili ya kwanza, mchezo dhidi ya Ihefu FC lakini pia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia Kennedy Wilson Juma ama Erasto Edward Nyoni wakirejea katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba wakitengeneza partnership sambamba na Joash Onyango ambaye tayari amekwisha kujitengenezea nafasi ya kwanza katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Eneo ambalo atakosekana Clatous Chama, mwalimu ana plenty of choice, ana machaguo mengi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba leo. Kuna watu ambao wamekuwa wakikosa nafasi hasa kwenye baadhi ya michezo ya klabu ya soka ya Simba. Unamzungumzia nyota ambaye amepotea katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba hivi karibuni. Kuna Hassan Dilunga HD ambaye hajaonekana akicheza hivi karibuni, lakini pia kunaye Francis Kahata sambamba na kina Larry Bwalya, wote wanaweza wakavaa viatu vya Clatous Chama kutokana na jinsi ambavyo mwalimu ataona opti combination ipi ambayo inaweza ikampatia nafasi, lakini wote wanaonekana kuwa fiti. Hassan Dilunga HD, kuna Larry Bwalya, lakini pia kunaye Francis Kachi Kahata ambaye tangu kuanza kwa ligi naye hajaonekana muda kidogo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wote wanaweza wakapatiwa nafasi na kutengeneza partnership ambayo inaweza ikaja kumpa matokeo mwalimu Sven van der Broek katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo hiyo ndio eneo la kiungo ambalo linamkosa Clatous Chama ambaye ni midfield ambaye anategemewa zaidi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini kutokana na kuto kuwepo kwake katika mchezo wa leo, basi inawezekana hao nyota ambao tumeweza kuwataja hapo wakatoa nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini Charles Ilanfya ndiyo chaguo pekee katika eneo la ushambuliaji ambaye anabakia, striker ambaye ni yuko fiti kwa asilimia ambazo mwalimu pengine zitamridhisha aweze kumpatia nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na injury ya nyota watatu wao katika eneo la ushambuliaji, basi itamlazimu mwalimu Sven van der Broek aweze kumtumia Charles Ilanfya ama angalie nyota mwingine yoyote kutoka idara nyingine, labda idara ya kiungo ama idara nyingine, aweze kumtumia katika eneo la ushambuliaji. Lakini as so far mipango ya mwalimu pengine atamtumia Charles Ilanfya katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba na kuona jinsi gani ambavyo anaweza akatengeneza combination yake pengine na Bernard Morrison kama atapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha leo. Lakini pia nyota wengine ambao tumewataja, Francis Kahata, Larry Bwalya, Luis Jose Miquissone, ambao wote wana nafasi ya kuweza kuanza katika ule utatu wa pale mbele kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hatimaye tunaweza kushuhudia leo mabadiliko hayo ya kikosi na tukamshuhudia Charles Ilanfya ambaye naye hana takwimu mbaya katika michezo ambayo ameweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Alicheza mchezo wa kwanza kabisa wa kufungua msimu ile siku ya Simba Day dhidi ya timu kutoka pale nchini Burundi na akaweza kufunga bao, lakini pia alikuja akacheza mchezo mwingine wa kirafiki katika uwanja wa Azam Complex na mwenyewe akaweza kufunga bao katika mchezo ule. Kwa hiyo amekuwa hana takwimu mbaya na amekuwa ana nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sema ni kuwepo kwa hao nyota watatu ambao wamepata majeraha hivi leo, ndipo kulikuwa kuna mnyima nafasi Charles Ilanfya ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo leo tofauti ambayo itakumbana nayo ama atakumbana nayo Charles ni kwamba kwenye mchezo wa kwanza watu walikuwa tayari wamekwisha kufanya kazi na matokeo yalikuwa tayari yamekwisha kupatikana, lakini endapo atapata nafasi katika mchezo wa leo atakuwa ndo striker tegemezi ambaye ataanza katika mchezo na wanasimba watategemea aweze kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka na ni kufunga mabao tu na kuweza wezesha Simba iweze kupata alama tatu katika mchezo wa leo. Nipe comment yako, unahisi mwalimu ampange nani katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba siku ya leo?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.